Uuzaji wa pombe kwenye maeneo na maduka ya umma na hata kuuza vileo kupitia mitandao itakuwa marufuku endapo mapendekezo mapya ya halmashauri ya kukabiliana na utumizi wa dawa za kulevya nchini yataidhinishwa. Aidha, kwenye mapendekezo haya mapya, NACADA inataka umri wa kuanza kunywa pombe kuongezwa kutoka miaka 18 hadi 21. Na kama anavyotuarifu Melita Oletenges, NACADA inasema mapendekezo haya yatatolewa kwa Wakenya kuidhinishwa kabla ya kuwa sheria.
Sera na mapendekezo mapya kuhusu udhibiti wa pombe na dawa iliyotolewa na NACADA imependekeza umri wa kutumia au kuuza pombe kuongezwa kutoka miaka 18 hadi 21. Kupigwa marufuku kwa pombe ya bure na ofa za bure pamoja na udhibiti wa upakiaji wa pombe na onyo kuhusu afya ya wanaotumia vileo. NACADA pia imependekeza kupigwa marufuku kwa baadhi ya maeneo ya Wakenya kukunywa pombe kama vile fukwe za umma, bustani ya umma, viwanja vya michezo na vituo vya mafuta. Wanaouza pombe hawatoruhusiwa kuuza pombe kwa njia ya uchuuzi, mtandaoni, kuwasilisha pombe majumbani, katika maduka makubwa, nyumba za makazi, mikahawa na katika taasisi za elimu. Kuhusu kanuni za leseni ya kuuza pombe, NACADA imependekeza kwamba hakuna leseni itakayotolewa kwa maeneo ya kuuza pombe yaliyo mita 300 karibu na taasisi za elimu. Leseni hizo zitatolewa na serikali kuu pekee na kwamba wauzaji waliotimiza masharti ya kulipa kodi pekee watapata leseni. NACADA pia imependekeza utangazaji wa pombe katika vyombo vya habari kupigwa marufuku kati ya saa 11 asubuhi hadi saa 4 usiku na marufuku ya kuuza pombe katika mitandao.
Substance abuse and illicit trafficking fuel crime, compromise public health, undermine the potential of our youth, destabilize families, and erode the very fabric of our communities. The pervasive nature of this challenge demands a robust, coordinated, and a resolute response.
This policy is a call to arms. Let us protect our youth, empower our communities, uphold the Constitution, and let us replace despair with dignity, dependency in alcohol with productivity.
Matumizi ya dawa na pombe nchini kwa mujibu wa NACADA ni kuwa watu milioni 3 wanatumia pombe, watu milioni 2 wanatumia tobako na watu 500,000 wanatumia bangi. Viwango vya uraibu kati ya wanaotumia ni asilimia 42.4 kwa wanaotumia pombe, asilimia 38.8 kwa uraibu wa tumbako na asilimia 47.4 wanaotumia bangi. NACADA kupitia taarifa imesisitiza kwamba yote haya ni mapendekezo tu na kwamba Wakenya watahusishwa katika kuwafikia sera hizi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.